Ni manaqibu ya Sheikh Zahoro yatazungumzwa na Sheikh Omar bin Bakari. Baada ya hapo itakuwa ni nasaha kutoka kwa Sheikh Hassan bin Nyange, na mudiri atafunga gurudumu hili ili tuelekee katika swala ya maiti.
Ma lfakhru illa li ahli lilm, innahum ala lhuda liman istahda adillau, wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, waljahiluna li ahli lilmi a'dau. Fafuz biilmin taish hayyan bihi abadan, wannasu mauta wa ahlu lilmi ahyau. Uhayikum bitahiyati lislamia, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa Islamu, nimesimamishwa mimi kwamba nizungumze manaqibu ya Sheikh Zahoro. Kwa hakika ilikuwa sitaki, na kwa sababu sisi tulikuwa watu wanne katika upande wa taalimu na taalumi. Samahatu Sheikh Muallimu, ustadhi wetu Mwafumo bin Bakari na Sheikh Zahoro pamoja na mimi. Ilikuwa la kwetu ni timu moja, tunacheza mahali pamoja, tunashauriana mahali pamoja. Pamoja na kuwa kila mmoja ana martaba yake katika ngazi ya ilmu na umri, lakini tulikuwa ni watu wamoja wa kushauriana na kunasihiana na kupanga. Angalia, alianza kuondoka Mafumo, akaondoka Sheikh Muallimu akafa, nikabakia mimi na Sheikh Zahoro. Sheikh Zahoro huyo jana ameondoka, sasa naona nafasi iliyobaki katika hii timu ni mimi. Kwa hiyo wakati wowote naona mimi wale ndio kuwa nao nikishauriana nao wameondoka, sasa imebakia zamu yangu katika lile benchi letu la ufundi. Kwa hiyo ilikuwa na huzuni kubwa sana kuweza kusema chochote. Nakumbuka sasa mzunguko wa hawa wote, naona sijui kama na mimi nitafika saa 10, labda na mimi itatoka hii safari. Ni nani Sheikh Zahoro? Sheikh Zahoro ibn Muallim ibn Zahoro amezaliwa katika kitongoji cha Sahare hapo mbele, sio Sahare ile mnaojua, ilikuweko Sahare nyuma kidogo, hapo ndipo alipozaliwa. Na mama yake ni Mwanahawa binti Ibrahim, ni wa Boma. Huyu baba yake ni Wandumi, mama wake ni wa Boma. Amezaliwa mwaka 1948, umri ambao alioishi takriban miaka 74, takriban ni miaka 74 umri ambao ameishi. Kwa hiyo twahuzunika kama alivyosema mstahiki meya kwamba umri la ghalibi pia ameupituka, lakini kwa vile ilikuwa kuna matunda twavuna kutoka katika mti ule, twaona ule umri pia ni kama vile miaka 5, kumbe ni miaka amepoteza miaka mingi. Kesha mzazi wake alihama kule kutoka katika kitongoji cha Sahare hiyo unayoisema, Akaja hapa Usagara mwaka 1951. Yuko hapa Usagara, kina Ustadh Ibrahim wako hapa Usagara takriban ya miaka 71 katika mji huu. Sheikh Zahoro alichukuliwa na ndugu yake Bwana Hamza Ali, ilikuwa kikaa maarufu kwa sasa hivi Duga, lakini ilikuwa mwanzo akikaa Magaoni, na pia ilikuwa ni shemeji yake. Baada ya kupata ufafanuzi kidogo tamyizi, akamchukua Bwana Hamza Ali kaka yake wa kinasaba na pia ndugu yake ni shemeji yake aliyomwolea ukhti yake, akawa anaishi naye Magaoni. Sheikh Zahoro aliletwa kwa samahatu Sheikh Al-Alim Al-Allama Sheikh Suleimani Mbwana, akiwa anatoka Magaoni kwa miguu anakuja Msambweni kuja kujifundisha, anakuja kuchukua ilmu Msambweni, alafu anarudi Magaoni, yeye na ndugu yake ambaye ni almarhum Sheikh Ali ibn Abdurrahman. Wamesoma kwa mzee Shekhe mpaka ikaundwa taasisi ya Tamta. Sheikh Zahoro akawa ni mmoja ambaye alihama pamoja na shekhe wake Sheikh Suleimani kuja katika taasisi ya Tamta. Sheikh Suleimani akiwa kama kiongozi mkuu, mwenyekiti katika taasisi ya Tamta. Baadaye kwa sababu hizi au zile aliondoka akaunda taasisi nyingine pamoja na Sheikh Mwenyifaki, Madrasati Nidhami 19, akawa yuko 19. Mmoja aliohama naye ni Sheikh Zahoro. Walikaa pale kama desturi za kibinadamu, kuna hivi na vile, watu baadaye walitofautiana, ndio wakaunda Madrasati Zahra. Nyumba ya kwanza ilikuwa ni pale Madina pale. Sasa hivi nyumba ile waliyadhu billahi ni gesti ile ya hivyo, lakini kabla ya hapo hata huyu Sheikh Khuzaima aliwahi kudiriki kuweko pale, wakati ule tulikuwepo insha Allah. Baada ya pale Sheikh Zahoro akiwa yupo, tukahamia hapa karibu na msikiti wa Madina. Sheikh Zahoro yuko urefu wa umri wake katika kutafuta ilmu. Pili, mwisho akaja katika nyumba ya almarhumu Sheikh Suleiman inayoangalia mfereji. Sheikh Zahoro akawa tunaye pale tunasoma, akiwa mwalimu wetu, kiongozi wetu, mzee wetu na walimu wengine. Sheikh Zahoro, maisha kama tunavyoyajua maisha, unakwenda saa nyingine unatatizika nyumbani, wewe wategemewa. Alifuata uswa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Uswa gani? Akajitia katika habari ya biashara. Mtume amefanya biashara au hakufanya? Amefanya. Kwa hiyo Sheikh Zahoro pale alikata kidogo umeme, akajitia katika habari ya tijara, akafanya biashara Sheikh Zahoro. Lakini tabu yetu hii, kazi yetu ukiiacha hii ina miko yake. Ilikuwa biashara haziendi. Sheikh Zahoro alikumbuka kuna msemo unaosema na Saidina Ali ibn Abi Talib, asema man arada an yatruka sina'atana hadha sa'an falyatrukuhu sa'a, yoyote ambaye ataka kwamba kuiacha kazi yetu hii iji muda kidogo, basi yeye na yeye imuhame. Akaona oh, huku hakuna uelekeo wangu. Sheikh Zahoro akabidi aache biashara aje tena kumfuata mzee Shekhe. Sasa mimi nimerudi rasmi na sasa nataka kufundisha. Ndio alipokuja, nyumba yao iko hapo nyuma, alikuwa na kijimsikiti kijidogodogo Hapa Sheikh Zahoro alifundisha, ndio hapo ilipokuwa yasema Al-Habib Said Ali Al-Badawi alikuja pamoja na Sheikh Suleimani, pale palikuwa na kijimwembe pale, wakakaa pale na kuomba dua. Sheikh Zahoro ndiyo baraka za mabwana wakubwa waliopita, ndiyo hali hii ambayo tunayoiona. Sheikh Zahoro juhudi zake ni kama ambazo tunazoziona. Amebadilisha msikiti. Msikiti huu umejengwa sio kama chini, sio kama mara mbili mara tatu, umevunjwa na kutengenezwa upya. Wewe ukienda ukizunguka, ukija utakuta kuna matirio mengine. Yote ni mashahidi mliokuwa majirani, ilikuwa hatuna jibaraza linalofika kule, lakini yeye anaimarisha masajid Allah. Sheikh Zahoro ni maskini sana, ni mtu ambao hakuutanguliza ulimwengu, hakuitanguliza ulimwengu mbele. Ameweza kujenga jengo hilo hapo nyuma la ghorofa moja. Wallahi ni kioja kikubwa sana cha mimi na wewe. Tembelea katika nyumba yake anayokaa kule Sahare, ndio utakapojua bwana mkubwa huyu kwamba huyu mtu ilikuwa sio mtu wa kawaida. Nyumba yake kuna baadhi ya vyumba havina milango, ndivyo jamani, wanafamilia, haina floor, haijakamilika kupigwa lipu, yani iko ovyo ovyo ovyo. Kiongozi wa dini Waislamu wapo wanamuona, wakija wana shughuli zao, Sheikh Zahoro nimekuja na moja mbili tatu, lakini watu wa upande wa kushoto, watu wao wa viongozi wao wa dini wanawastiri kwa kuwajengea majumba makubwa makubwa ya kifahari na nini. Lakini nendeni kwa Sheikh Zahoro mkaangalie jinsi gani anavyoishi mahali ambapo kwamba hapastahiki kwamba alimu kukaa namna hiyo. Twasema kwamba ndio inavyotakikana salafi, i'mal li duniyaka kaannaka taishu abada. Utakwenda jikanzu limepasuka huku mgongoni, wasema ni tasawufi. Hakuna tasawufi ya hivyo. Shekhe ni mtu, sio malaika. Malaika hali hanywi, si ndio? Kwa hiyo anavyokuwa ni hivyo hivyo. Lakini kwa kweli lazima tuwaenzi wanavyuoni, tusiende hivi Waislamu, tutashindwa, tutapiga kelele tu, lakini tutashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, sinfani min ummati idha salahu salaha nnas wa idha fasadu fasada nnas. Namna mbili katika ummati wangu, wakitengenezeka jamii inatengezeka, na namna mbili hizo zikiharibika na jamii zinaharibika. Ni kina nani? Al-umarau wal-fuqahau, ni hawa viongozi tuliokuwa nao. Hata we mwenyekiti wa mtaa pia, kama huendi vizuri, utaingia utaharibu jamii yako. Al-umarau ni viongozi. Wakiwa viongozi wenu ni waharibifu, msitarajie neema. Wakiwa viongozi wenu ni waharibifu, msitarajie neema. Walfuqahau, hawakusema wanuhatu, maanake fuqahau ni waalimu, ni mashehe wa sheria. Hawakusema bulaghau, sio hao. Fuqahau wanaoitambua sheria, wakiwa wao wanakwenda ndivyo sivyo. Wewe ni shekhe, wetambua sheria, kibri hakifai, una kibri, sijui kufanyaje, hufai, wewe wafanya, watu wataharibika. Ni kama yani, au fuqahau ni kama vile mawakili Leo mawakili ukienda humo mahakamani akwambia hebu nieleze vizuri, umeiba ukuiba? Ah, nimeiba. Ah, ngoja nikutengenezee hoja, maanake ili ya kunusuru. Fasada nasu, watu wataharibika. Tuna mawakili wa namna hiyo, ajua kwamba huu ni uongo, lakini atetea uongo. Mwenda choma nyie viongozi wa sampuli hiyo, mwenda choma nyie mashehe wa namna hiyo. Walijua hili ni la kweli, lakini wataka kulipindisha. Hili limesemwa kweli, lakini wataka kulisema sivyo. Mtakwenda chomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Kwa hiyo yatakikana kuwa na istikama. Viongozi wote watakiwa tuwe na istikama. Kama hatuna istikama, basi hatuwezi kufikia popote. Sheikh Zahoro ilikuwa ni mkweli, umezungumzwa na Sheikh Ali pale, ilikuwa ni mkweli na hamuogopi mtu yoyote, aweza mwambia mtu yoyote muda enda sivyo. Hata baadhi ya mashekhe wake ilikuwa akikosea, awambia kwa njia nzuri, shekhe, lakini hapa sio hivi, hapa ingekuwa hivi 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 hivi. Huyu ndio aliyokuwa Sheikh Zahoro. Sheikh Zahoro ilikuwa akiwapenda watu wote, wanafunzi ndio usisema, wanafunzi waweza wakawa wamekosea, wataka kupewa adhabu na shekhe wao au na mwalimu wao. Sheikh Zahoro atakwenda wakiingia kifua kwamba hawa ni watoto, tuwasamehe, hawajui. Kama vile Mtume walipotaka kuangamizwa watu fulani akasema, Mungu waongoe kaumu zangu kwa sababu wao hawanijui mimi ni nani. Ndio tabia aliyokuwa nayo Sheikh Zahoro. Kwa hiyo ilikuwa akiwatetea pia wanafunzi, akiwatetea waalimu. Kama mnavyojua tabia ya mwanadamu kukosea ni mahali pake, lakini Sheikh Zahoro akijua basi yeye halali lile jambo ni azizun alaihi ma anittum. Kwa hiyo huyo ndio Sheikh Zahoro aliyokuwa naye. Sheikh Zahoro ilikuwa ana muashara na watu wote. Akasikia mtu amekufa Bonde, atakwenda Bonde. Akamsikia mtu amekufa kwa Doe, atakwenda kwa Doe. Akimsikia mtu augua sijui yuko Mahezangulu, atakwenda. Hii ndio Sheikh Zahoro alivyokuwa, ndio tabia tulizoambiwa na mstahiki meya. Walioachwa na Sheikh Zahoro miongoni mwa wao ni sisi, tuige tabia alizokuwa nazo. Sheikh Zahoro ilikuwa hamnyongeshi mtu, hamdharau mtu, ila utakapoingia katika nyanja zake. Ukiingia katika nyanja zake, ukitaka kumtukana, ukitaka kumdhalilisha, yeye hakubali. Laisa lilmu'min an yudhilla nafsahu, haitakikani kwa muumini kujirahisi rahisi mtu kwa sababu ukienda wapewa 200 basi chukua haya mate ya tambuu nenda kamwage huko. Angalia kisa wapewa 200. Sio hivyo, haitakikani.